Pole. Mwakitarima, kwanza tuseme hongera kwa Watanzania, leo tena tumeibuka washindi dhidi ya Mauritania. Unazungumziaje kwanza ushindi huu?
Ninamshukuru Mungu. Kila kunapoitwa leo mashindano yanazidi kuwa magumu. Tumepata ushindi dakika za jioni. Kikubwa pointi 3, tunaendelea kuongoza kundi.
Kwa ujumla, umeonaje kiwango cha timu ya taifa leo kilichoonyesha dhidi ya Mauritania?
Kiwango kilikuwa kikubwa na hata mpinzani naye ameonyesha mpira mkubwa. Kwa na sisi kila kunapoitwa leo timu inazidi kuimarika, timu inazidi kuwa nzuri.
Unaona tafsiri nini hasa baada ya Shomari Kapombe kufunga bao akashangilia na Mohamed Hussein wanacheza kama wanacheza leo?
Vijana hawa. Vijana. Kwa lazima washangilie pamoja. Nadhani walikuwa wanaagana kwamba wewe nenda huko unakokwenda, wewe acha nibaki ninakobaki. Yeah. Na mechi iliyopita Shaba kafunga, leo kafunga Kapombe. Yani ndio maana ya ubora. Yani ndio maana ya ubaya ubwela. Yeah.
Wakongo wanapokezana.
Wakongo wanapokezana.
Lakini umeonaje kiwango cha Tshabalala? Mechi iliyopita na mechi ya
Kiwango ni kile kile tu. Kiwango ni kile kile tu.
Kizuri.
Kiwango ni kile kile alichocheza mechi iliyopita na mechi hii sawa tu.
Watani wenu wamemtambulisha.
Sasa tunaongea habari ya Taifa Stars tena tunaongea habari ya mpira.
Tumemaliza lakini
Basi tuachane na mambo, tuongee habari ya taifa. Hayo mambo mengine ya Simba na nyuma mwiko, hebu tuyaache, tuzungumze habari ya Stars. Kumtambulisha Tshabalala sio shida. Wamewatambulisha wengi. Simba ndio role model. Basi ni kujibu tu kwamba Simba ndio role model wa nchi hii katika kutoa wachezaji bora. Ukiona timu inaenda kuchukua mchezaji Simba aliyeachwa au aliyechukua muda mrefu kacheza Simba kaenda upande wa pili, Simba ni bora. Sisi ndio role model wa nchi hii.
Wanasema Tshabalala kaangalia maslahi.
Sawa, kaangalia maslahi, sisi hatuangalii maslahi, sisi tunaangalia ubora wa mchezaji. Umeelewa? Maslahi ni huko, kama una mashamba nenda kalime, lakini maslahi wanayafuata wako wapi? Wanakwenda kushuka thamani. Ubora wako unakwisha, thamani yako inashuka kwa sababu ya pesa ya siku mbili tu. Umenielewa? Unaondoa ule utu wako kwa sababu ya shilingi 2500. Kutoka kwenye shilingi 2000 unaenda kuongezewa 500. Hakuna thamani. Simba ndio itabaki kuwa thamani miaka yote.
Nikushukuru Mwakitolyo.
Tuko pamoja.